Ikiwa leo nakuja kukabidhi mchango huu ambao nyinyi mnauona, niwaombe sasa wakazi na walimu wa shule hii pamoja na wakazi wa kata hii kuhakikisha zoezi hili la ujenzi wa uzio huu linakwenda kwa kasi inayostahili. Tayari wazazi wameshachanga kwa kiwango chao na baadhi ya maeneo umejionea kule ukuta umejengwa, na sisi baada ya na leo baada ya
Mrefu kiasi cha kufanya mazingira ya ufundishaji na ujifunzaji kutokuwa rafiki. Pia changamoto ya uzio. Changamoto hii inachochea utoro wa wanafunzi na mwingiliano wa shughuli za kijamii kama vile kelele za vyombo vya usafiri, kelele za wanajamii waishio karibu na eneo la shule, kiasi cha kuathiri shughuli za ufundishaji na ujifunzaji.
Sekondari mkuu wa wilaya ilikuwa kilabu. Yaani hatufichi, hakuna kuficha. Ilikuwa kilabu. Uyaone sana majengo haya hapa. Pombe inapikwa pale, inakuja humu wanakunywa. Yaani hatufichi. Basi na jengo hili ndio lilipokea wanafunzi mwaka wa kwanza 2007. Walikuja wanafunzi 200 na madarasa 4 haya ndio yakapokea wanafunzi. Huku kulikuwa kweupe, walikuwa ndio wanahangaika walevi wa pombe huku kote.
Hii shule hapo awali ilikuwa ni klabu cha pombe, na watu wazee kipindi hicho walikuwa wanakuja wanakunywa pombe hapa jioni kwenda shuleni. Hatimaye baadaye ikaja ikabadilishwa ikawa shule, lakini hapo awali ilikuwa ni klabu cha pombe.
Mshukuru mama yetu Tulia Ackson Mwansasu kutuletea hii mifuko ya saruji ambayo hii mifuko itatusaidia katika ujenzi wa Tulia Ackson Mwansasu kutuletea hii mifuko ya saruji ambayo hii mifuko itatusaidia katika ujenzi wa fensi, na katika ujenzi wetu wa fensi inatusaidia kupunguza utoro, pia inatusaidia kupunguza makelele ya mtaani pamoja na watu tunaoishi nao karibu.
Mheshimiwa Tulia, tunakushukuru sana kwa kutuletea mifuko ya simenti, kwa kuwa katika shule yetu sisi tulikuwa tuna changamoto ya uzio wa shule, kwa maana tulikuwa tunashindwa kusoma kwa umakini kwa kuwa kulikuwa na kelele nyingi sana. Unakuta madereva wanapita na bajaji zao wanaweka mziki mkubwa sana, kwa hiyo ilikuwa inatusumbua kwa kweli.